Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu wa elimu ya mitishamba na tiba za asili na visomo, na wasalimu kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini isitoshe nimekuja na somo hili leo, somo ambalo kutokana na faida za dua na visomo mbalimbali, lakini leo nimekuja na kuonesha dalili 10 za kumjua mtu mwenye majini mahaba. Dalili 10 za kumjua mtu mwenye majini mahaba. Kwa maana ukijiona una dalili hizi au moja katika dalili hizi, basi tambua wewe kuna uwezekano mkubwa sana unaweza ukawa na jini mahaba anayekusumbua. Hasa hasa mtu huyu ukiwa unakusanya dalili nyingi katika hizi. Dalili ya kwanza kabisa ya mtu ambaye mwenye jini mahaba, basi anaota ndoto ya mara kwa mara akiwa anaingilia au anaingiliwa. Tunaposema akiwa anaingilia akiwa ni mwanaume, lakini pili akiwa anaingiliwa akiwa ni mwanamke. Ukiota ndoto hiyo mara kwa mara, leo naota, kesho naota, mtoto huo naota, sawa, anaweza kuota leo, baada ya muda fulani naota, basi tambua wewe hii ni katika dalili ya kuonesha kwamba wewe una majini mahaba. Sawa? Hasa hasa kama mtu huyu atakuwa labda ana mume au ana mke. Ukiota wewe ukiwa katika usingizi, umelala unaota, unafanya tendo la ndoa, raha unayosikia ukiwa kwenye ndoto na raha unayosikia ukiwa na mwenza wako faragha, raha kwenye ndoto ikiwa ni kali sana, basi tambua kwamba una jini mahaba. Si nimeeleweka vizuri? Mfano, unapokuwa upo ndani na mume wako au na mke wako, mnafanya jimai ya tendo la ndoa. Kipindi mpo kwenye jimai ya tendo la ndoa, wewe na mkeo, kuna ile hari ya kusikia raha kwa lile tendo. Sasa ukiwa umelala pia unasikia raha vile vile ukiwa kwenye tendo ndotoni. Ile ladha unaisikia kwenye ndoto ikiwa ni tamu, ikiwa ni nzuri sana, tofauti na ladha ya kawaida ukiwa binadamu mwenzako, basi tambua wewe una jini mahaba. Nadhani naelewa vizuri hapo eh? Na hizi dalili zinawakuta sana watu wengi. Wengi katika watu hizi dalili zinawakuta sana. Sheikh bwana, mimi nikiwa kwenye ndoa, nikiwa kwenye tendo la ndoa na mwanaume wangu, mume wangu, sisikii chochote zaidi ya maumivu. Na hata nisiposikia maumivu, sisikii raha yoyote. Lakini nikilala tu, nikisinzia kidogo tu, najisikia raha nzuri kweli kweli. Najikuta nipo ulimwengu mwingine kabisa, namaliza kila kitu. So tambua kama ni hivyo, basi tambua wewe una jini mahaba. Dalili ya pili ya mtu wa aina hii mwenye kuathirika au mwenye kusumbuliwa jini mahaba, basi huyu mtu akiwa anaota mara kwa mara ananyonyesha. Ukijiona wewe unaota mara kwa mara unanyonyesha hali ya kuwa huna mtoto, basi tambua wewe una jini mahaba. Hii ni dalili yetu ya pili, sawa? Dalili ya tatu ya mtu ambaye ukiota mara kwa mara hii ndoto, hasa mama zetu, dada zetu, ni kuota umjamzito. Na muda mwingine hii hali inatokana na kuja katika mfumo wa ascending. Unaota leo kuna bwana umekaa mnapiga story hivi na hivi, mara leo mnafuata tendo la ndoa, baada ya mwezi kadhaa unajikuta unaota mjamzito. Kuna hali ukikaa unajiona kama katika hali ya ujauzito fulani, basi tambua wewe upo katika athari ya kuathirika na hiyo jini mahaba. Dalili nyingine ni kuota kwamba unazaa, lakini baada ya kuzaa watoto unao, au unatoka unaelekea sehemu unaona watoto wako na kadhalika, tena kuita mama mama, lakini watoto hauna, basi tambua tayari ushazaa na jini ambayo ni jini mahaba. Sawa? Lakini dalili ambayo ni ya tano au dalili ambayo ni ya nne ni kuota upo na watoto chini ya bahari, au unaota upo na watu chini ya bahari. Basi ukijiona dalili hiyo, basi tambua tayari wewe una watoto huko jinini.
Hii ni dalili yetu ya nne ya mtu ambaye mwenye majini ambao majini mahaba. Sawa. Dalili ya tano ya mtu ambaye mwenye majini mahaba ni ile hali ya kuota ukiwa unapaa. Unaweza kawa naota unakimbizwa, ghafla umepaa juu. Ni miongoni mwa dalili ya kuonesha una majini, hasa hasa hata hao majini mahaba unao. Sawa. Na hii ya kupaa na wakuta watu wengi sana. Dalili ya sita ya mtu ambaye mwenye majini ambayo ni majini mahaba, basi ni kuota mara kwa mara ukiwa unakimbizwa sana. Kila siku unaota unakimbizwa, kila siku unaota unakimbizwa. Ingawaje hii ndoto kukimbizwa na tafsiri nyingi, lakini pia ni miongoni mwa viashiria vya kuonesha kwamba wewe una jini mahaba. Tukichambua kiundani, kwa maana kwamba wewe pia una dalili ya jini mahaba. Shetani uliokuwa nayo miongoni mwao hapo majini mahaba. Sawa. Lakini kuna ndoto nyingine ambayo ina maana nyingi sana, lakini pia hii ipo humo humo katika masuala ya majini mahaba, ipo humo humo katika masuala hayo hayo ya majini mahaba. Ni ile hali ya mtu kuota upo katika hali ambayo katika mji mzuri sana, mji ambao hujapatapo kuona katika dunia ya kawaida, lakini kule ulipo unatembelea kama mpo katika mazingira ambayo ya familia yako, na yote singine na mmeo ambayo humjui, una watoto, mnacheka, mnafurahi, lakini ule mji ukiangalia vizuri sio kibinadamu, ni mji ambao wa viumbe wa ajabu. Basi tambua siku hiyo amekuchukua amekupeleka sehemu hiyo. Sawa eh? Hii ni dalili ambayo ya dalili nambari 8 ya mtu ambaye mwenye majini mahaba. Miongoni mwa dalili nyingine ni mtu kuota ukiwa unakimbizwa na kutumbukia ndani ya shimo kubwa sana. Hii ni dalili ambayo ni ndoto ambayo pia inaashiria anguko katika maisha yako. Lakini isitoshe, hii ni ndoto ambayo pia inaingia katika madalili, katika dalili za mashaitani ambayo ni majini mahaba, kwa sababu majini mahaba siku zote kazi zao ni kuharibu tu, kazi zao ni kuharibu tu. Kwa hili anguko kazi yake kuharibia tu maisha yako. Kwa ukiona ndoto kama hizi, tambua, fanya haraka sana, tafuta shekhe akufanyie dua, tafuta madawa, tumeni dawa kwa ajili ya tiba. Sawa. Dalili ya tisa ya mtu ambaye mwenye majini mahaba ni pindi pale unapokuwa katika hali ya kibinadamu, upo na mwanao mtoto mdogo, lakini mtoto akawa na kuogopa sana, mtoto mchanga na kuogopa, taka kumshika analia sana, taka kufanya hivi anapiga kelele sana. Basi ni miongoni mwa dalili ya kuonesha kwamba wewe una majini mahaba. Dalili ya 10 ya mtu ambaye mwenye majini mahaba ni mtu ambaye anaota anafunga ndoa. Isitoshe, wakati unafunga ndoa una watoto wadogo kabisa, sawa, ambao hao upo na huko kwa tunafunga ndoa, lakini hii ndoto unapoiota mara kwa mara huwa ipo katika asili ambayo ni ya ajabu ajabu. Kuna baadhi ya watu wanaota anafunga ndoa na Waarabu, wanaota anafunga ndoa na watu weupe. Basi ni miongoni mwa dalili ya kuonesha kwamba wewe tayari unamilikiwa na jini mahaba. Lakini isitoshe kuna ndoto zingine ambazo watu wengine huota kabisa kiasili kabisa, watu anachukuliwa anapelekwa jinini au ipo baharini, anafanya hivi anafanya hivi. Basi isitoshe naye pia tambua una majini mahaba. Ndugu zangu, katika majini ambao wasumbufu, katika majini ambao ni wakorofi, basi ni hawa majini mahaba, wakorofi haswa. Kama niko utambui, majini mahaba ni wakorofi. Na ili ujitibie kutokana na hawa majini mahaba, jambo la kwanza unatakiwa ukaze moyo, uingie kwanza kwenye ibada, mche Mungu, ukole kumcha Mwenyezi Mungu, uwe mtu wa ibada haswa, kwa sababu vita vyake sio vidogo. Isitoshe uwe mtu wa adhkari sana, adhkari kila siku, ulimi wako usikauke kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi.
Jitahidi usome Qur'ani walau kila siku juzuu moja. Kama juzuu hujamaliza, basi jitahidi soma Qur'ani kila siku, walau ile sura unayojua wewe isome walau hata kwa lisali moja, hata kwa nusu saa, hata kwa dakika 10 soma. Isitoshe, kithirisha sana uwe mtu wa kufanya ibada za sunna, zile baadia, kabria, dhuha zisikupite, saumu isikupite, sadaka zisikupite. Zidisha sana hivyo vitu, sawa? Huku ukiomba dua mara kwa mara Mwenyezi Mungu akunusuru, na isitoshe huku ukisomewa dua mara kwa mara Mwenyezi Mungu akufungulie majambo yako. Hali kadhalika muda huo huo, huku ukiwa katika hali iliyokuwa nzuri zaidi, uwe mtu wa kufanywa dua, tafuta na madawa utumie. Sivyo hivyo watu wengi wanavyodhania, kama mtu ajini mahaba, kanunue mafuta fulani ya mdudu, kanunue mafuta fulani. La hasha, mafuta utatumia yataisha. Kuna siku itafika upaki mafuta na kuwaje? Lakini ukiwa na ibada, kwenye ibada kuna dua utazifahamu. Kama dua hii ukisoma hivi hivi na hivi, Mwenyezi Mungu anakulinda. Ukisema adhkari hii hivi na hivi, Mwenyezi Mungu anakuwa hivi. Ukikaa na udhu muda mrefu, mashaitani wanakuepuka. Ukiwa unadumu mtu wa ibada, mtu wa adhkari, mtu wa kudumu na udhu, mtu wa sunna, simeelewa vizuri, ambaye mtu ambaye anafunga saumu za sunna, mtu ambaye zile swala ambazo watu wengi wanazishindwa, swala za dhuha. Watu wengi katika jamii yetu sasa hivi dhuha hawaswali sunna ile dhuha, watu wengi hawaswali. Kuna sunna zingine nyingi watu hawazifanyi. Ase dumu sana hizo sunna, ukikitakidi kama Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia pesa, afikisha dawa zifuate mwisho, sawa? Na kuibia siri moja, mashaitani wanamjua mcha Mungu katika mji wao. Mashaitani wanamjua mcha Mungu katika mtaa wao. Kama tunavyoona tunaishi hivi mtaani binadamu, basi mtaa huo huo pia kuna majini, makundi ya majini yanaishi katika mtaa huo huo. Wengine tunaishi nao katika majumba, wengine kwenye miti, wengine jalalani, wengine kwenye mapango, wengine kwenye miti miti. Kwa hiyo tunaishi nao, wengine kwa magofu, majumba magofu yapo mtaani mwetu. Wanaishi majini. Nyakati za usiku majini hutembea kuzunguka katika majumba. Kuna watu usiku hawalali, wanafanya kazi zao usiku, kisha na kila lale anasoma dua zake au anafanya dua zake au anafanya sala za ibada za usiku. Lakini kuna wengine usiku wanalala. Sasa wale kufanya ibada usiku majini wanawajua yule anafanya ibada usiku, sio anatembea kwenye majumba. Kwa hiyo ukiwa mtu akufanya ibada mara kwa mara ni kinga sana kwako, ni kinga kubwa sana kwetu. Mungu atusaidie tu na Mungu atunusuru. Hizi ni miongoni mwa dalili au alama za mtu ambaye mwenye majini mahaba. Tunapozungumzia ndoto hizi zinaingia tafsiri nyingi. Mfano mtu anaweza kauliza, she umesema mtu akiota anadondoka anaingia kwenye shimo, inahusika vipi na majini mahaba? He, inahusika. Kudondoka kuingia kwenye shimo ni katika anguko la maisha yako. Miongoni mwa viashiria vyenye kusababisha wewe uanguke ni majini mahaba. Jitathmini vizuri, utakuja kugundua tu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo cha kufanya tuwe watu wa ibada, watu wa dua, tumwelekee Mwenyezi Mungu kwa dhati, tumuombe Mwenyezi Mungu, tumuombeni kwa wingi, insha Allah kila kitu kitakuja kitakaa sawa biidhnillah. Lakini usitegemee dawa peke yako zitakusaidia dhidi ya mashaitani hawa mahaba. Usitarajie hicho kitu hata siku moja. Kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe. Lakini isitoshe tukumbuke ya kwamba hii ni elimu ya mitishamba, mwenye kutibia ni Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.